Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa Ussi Salum Pondeza amewasisitiza vijana wa hamasa wa UVCCM wilaya Amani Kichama kuachana na tabia ya kutumika vibaya na wanasiasa ili wafikie malengo yao ya kuwa viongozi bora wa chama hicho. Ameyasema hayo katika iftari maalum iliyoandaliwa na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilayani humo katika tawi la CCM kwa wazee, ambapo amesema ili wafikie malengo yao kwenye Chama cha Mapinduzi wanatakiwa kuwa na msimamo thabiti kwa kuzingatia misingi ya chama hicho.
Nataka niwaambie neno moja tu, ndugu zanguni, vijana wenzangu, lisilokuhusu wacha likupite. Vipi? Lisilokuhusu wacha, maana utataka kulifuatilia jambo ambalo we si lako, likifanikiwa we hufaidiki, lisipofanikiwa we hupungukiwi, lakini tu uko shawishi. Inahusu nini? Eh? Uchawa inategemea, ukiwa chawa uwe chawa wa ukweli sasa, lakini sio chawa wa unafiki. Sawa jamani? Na kubwa na la mwisho ambalo nataka niwaambie, tunaelekea kwenye uchaguzi huko tena tele, mtakuja kubeba mabegi. Tunataka twende kwa discipline jamani, sawa eh? Mambo ya mabegi yale tena, mnabebeshwa mabegi alafu mwisho wa siku hatima yenu nyinyi ndio inakuwa mbaya. Maana vipi? Mimi mtakuja kunitetea, mtanipendelea, mtanisemea, nitakuwa mbunge inshallah. Semeni inshallah basi, au sio? Lakini mimi nikishakuwa mbunge nafanya kazi zangu za kibunge, lakini wewe ambaye ulikuwa unahasimiana na wenzako, unagombana na watu, ule msala mimi nakuachia wewe, wewe uko mtaani huko huko na watu, mimi niko zangu Dodoma, zabibu nini au unasemaje? Sasa lazima tuwe tunaangalia lile la kubeba, si ndio? Vipi? Lazima tuwe tunaangalia, usibebe tu begi kwa sababu una nguvu, na ili begi kwa sababu unaweka begani na mbio unakwenda ukaona ubebe. Bebeni mabegi yenye maslahi na nyinyi, sawa? Ukiwa unajua begi hili mimi na maslahi nalo, poa. Wale watu hawakucheki, hawakuoni kama umekula hasara. Lakini wewe unabeba begi, begi lenyewe lina misumari, ukitua huku kote unatoka damu, inahusu nini?
Kwa upande wake, mwenyekiti wa UVCCM wilaya Amani Kichama Haji Ali Musa amemuomba Pondeza kuangalia namna ya kuwaibulia fursa vijana hao ili kujikwamua kiuchumi.
Mheshimiwa Pondeza, hawa ni ndugu zetu, hawa ni vijana wetu. Vijana hawa ni wazalendo, vijana hawa ni wapiganaji imara wa Chama cha Mapinduzi. Nikiwa mwenyekiti wa umoja wa vijana, Mheshimiwa Pondeza, tunakuomba fursa zozote zinazotokana na Chama cha Mapinduzi, iwe kupitia kwako wewe, iwe kupitia kampuni zako, iwe kupitia washirika wako, iwe ni wa kwanza unatuona vijana wetu ili kuweza kujitatua na masuala mbalimbali ya kiuchumi. Ninaamini una moyo wa huruma, una moyo sikivu sana mheshimiwa. Vijana wetu hawa wameacha muda wao, wameacha kazi zao, wapo tayari kukipigania Chama cha Mapinduzi. Jua mvua, nadhani wewe mwenyewe unajionea, kuna matukio mbalimbali ya Chama cha Mapinduzi unawaona vijana. Na nikukumbushe, vijana hawa si wageni kwako. Ulitusaidia kipindi cha nyuma na utaendelea kutusaidia kipindi cha mbele.
Kutoka Amani kwa Wazee wilaya Mjini mkoa Mjini Magharibi, Ahmed Abdullah, Zanlight TV, Zanzibar.